Crazy Rocket now available on PMBet.
Kazi Jeremia Simba, mkiwa Simba mlikuwa mna ushikaji hata kidogo?
Kisubi nimefanya naye Simba. Yeah. Yeah, tulikuwa tunaongea.
Wakati Kisubi akiwa Simba kuweza kuongea chochote, si ndio?
Yes.
Lakini siku ambapo anaondoka nadhani alipelekwa kwa mkopo Mtibwa, aliposti akamwambia Diarra kwamba huyu uliye sio wewe, nenda kajiangalie.
Yeah. Mhm. Mm.
Alikuwa na maana gani?
Ndio hicho nachosema ni imani.
Na Diarra kweli baada ya wiki moja aliondoka akaenda kwao Mali.
Aha.
Alivyorudi mambo yakawa fresh kwa sababu alikuwa ana concede sana magoli kama mechi 3 4 hivi.
Ngoja. Nataka nikuulize kitu kimoja. Kwa nataka uniambie ni Mshery na Metacha.
Kwa sababu Kisubi hayupo Yanga.
Ndio wanafanya hivyo vitu kwa sababu yeye alichokiandika inamaanisha kwamba backup yake ya magolikipa wanaitaka nafasi yake.
Kuna mtu anaitaka nafasi yake.
Yeah.
Wanafanya vitu vya ajabu. Hiyo mimi sikubali. Sikubali.
Yaani
Yaani ukubaliana nalo.
Makipa wengi wanaruhusu kwa sababu kuna mtu mechi karibia hata 4 ngapi anaruhusu. Anaruhusu magoli. Hata mimi niko Singida hapa nimeingia kuna mechi karibia ngapi nimeruhusu magoli kila mechi kila mechi kila mechi inatokea. Lakini ni hiyo tunasema ni imani ya mtu.
Na
Wanasema walinda mlango mnapigana sana misumali, yani sana. Utakuta mtu bwana pale inakuwaga ni kuipata ufanye kazi kweli.
kwa sababu nafasi ya golikipa kubadilika ni ngumu sana. Kwa hiyo inabidi ukiipata pale kidogo uwe vizuri, aidha uwe muomba Mungu sana au uwe mtu wa mitishamba sana.
Yaani imekaaje?
Inatakiwa uchague upande.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Imekaaje?
Mimi sidhani kama uchawi unacheza mpira. Kama ungekuwa hivyo basi golini ungekuwa unasimama tu hivi. Ukipigwa mpira unakufuata.
Sasa wewe unampiga mwalimu kipapai kwamba mwalimu mimi awe ananiona mimi tu. Yaani kwenye akianza tu kwenye first 11 anakuona tu.
Sasa si mwalimu akuone wewe, maana yake si unataka nao wenzio wasionekane. Sasa ndio nasema kama hicho kitu kinafanya kazi, golini simama tu. Afu tuone kila mpira unaopigwa shuti itakufuata ulipo.
Yeah.
Kuna watu wanaendaga kuchimbua pembeni mle Beno.
Lazima mtu anachimbua na unafungwa.
Sasa imeonekana kama mara mbili au tatu msimu huu kwenye ligi watu wakichimbua pembeni tu
Vinajirudia.
Naweza nikutolea mfano.
watu wanakula kamba.
Hata mimi tumeenda mechi mbili, tumeenda kusali kwenye goli pale. Alikuja mechi na Namungo na Tabora. Alikuja Kabunda. Akasema ulichokifikia hapo kitoni, nikamwambia nimefikia nini?
Hassan Kabunda.
Umefikia nini?
Alikwambia wewe?
Yes, kwa sababu kaja akatafuta sana. Kwa sababu unajua ndio maana nakwambia imani. Watu wakienda kusali golini unajua kuna kitu unaweka.
Yeah.
Kumbe vitu vipo.
Umenielewa? Kwa hiyo nilikaa pale akaniambia toa hicho kitu hicho. Nikamwambia kitafuta.
Wapi?
Kama nimeweka tafuta.
Toa wewe.
Ikatokea sehemu napanga ukuta, yeye akawa anaenda kutafuta. So unajua ile kama umeweka kweli utamfuata yule mtu. Kwa nini unaenda kutoa? Lakini alikuta mimi hata sina habari naye. Mimi nahangaika na timu yangu.
Alikipata ama?
Hajapata chochote.
Yeye anavyosema alikuona ama amehisi?
Ye, yani ni kwamba wakisha ni imani, yani kwa timu nzima ukishaona mtu kaenda pale unajua basi kuna kitu kafikia pale.
Imani yake. Kwa hiyo Beno anataka kuniambia wewe uchawi hujauona kwenye ligi.
Mimi hapana. Mtu wa dini sana.
Beno umekaa.
Nimeelewa kabisa.